Jiunge nyuma ya vijana ambao wameamua kwenda kwenye kilimo na tutaweza kufanikiwa. Basi tunafanya kile tunachokiweza, lakini tunahitaji ushirikiano mpana zaidi.
Hayo yamesemwa na Profesa Andrew Temu, mwenyekiti wa bodi ya taasisi binafsi sekta ya kilimo nchini PASS, mara baada ya kutembelea kituo kinachotamani vijana wajasiriamali wanaojihusisha na kilimo cha nyanya katika vitalu nyumba, ambapo ameeleza njia pekee ya vijana hao kufikia malengo yao ni kupewa msaada kutoka serikalini, huku balozi wa Denmark hapa nchini Einar Jensen akieleza kuwa wapo tayari kuendelea kutoa ushirikiano kwa taasisi hiyo ili kuweza kuwainua vijana hao.
Wizara nyingi zinahitajika kucheza sehemu zao au kutekeleza yale ya sehemu zao ili tuweze kufanikiwa. Vijana hawa wakitoka watahitaji ardhi sehemu mbalimbali. Inabidi wanapogonga ofisi na kuomba huduma hizo waweze kusaidiwa, kila wizara ikielewa ya kwamba ni vijana ambao wako tayari kusema kweli kufanikiwa. Tujiunge nyuma ya vijana ambao wameamua kwenda kwenye kilimo na tutaweza kufanikiwa. Basi tunafanya kile tunachokiweza, lakini tunahitaji ushirikiano mpana zaidi.
Yeah. So the payback time is seems to me be less than a year perhaps. And if you then use the same greenhouse for several years, you have a good income. And I think for us it's all about supporting entrepreneurs, those who are ready to do production, create jobs. And that's why we are assisting PASS, Private Agriculture Sector Support Program, for many years now.
Aidha, vijana hao wameeleza mafanikio walioanza kuyaona na mtazamo wao kuhusiana na ujasiriamali hasa katika upande wa kilimo.
Na zao hili ni nyanya ambapo tulipanda ana F1 aina ya mbegu. Tumeanza uzalishaji huo tukiwa watu 10 wa kwanza, na baadaye wengine walichaguliwa watu 10 wakawa wamekuja, na mwezi wa pili wakawa wameanza uzalishaji. Kwa wao wakawa wameanzia kabisa kuandaa vitalu, kuandaa zile sehemu ya kupandia mbegu, na wakaingia kwenye sehemu ya pili ya kutoa mbegu kwenye vitalu na kupeleka shambani.
Maisha si shule tu peke yake, pia kuna nini? Kuna ujasiriamali ambao unaweza kukusaidia ukaweza kufanya mambo mengine ya maisha.
Kiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Mwajuma Rambo wa Ngwenje TV.